Salama. Ndio. Hey, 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 hey.
Ni nguvu za Mungu zenye uwezo wa kukuinua, ni kupitia mpako wa mafuta wa Mungu Mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta aliyeitwa na Bwana kuwafanya watu kuwa nyota, suluhisho na kielelezo katika ulimwengu wao. Mafanikio kiroho kwa nguvu ya neno la Mungu, afya, kuinuliwa, mafanikio ya kiroho na kimwili, kutembea katika uwezo na mamlaka ya kiungu. Ni Redeemers Assembly Church Mission iliyoko Kimara, Dar es Salaam. Kwa maombezi na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0768265578 au 0654124177. Nyote mnakaribishwa.
Nisikilize, baada ya ibada hii tafuta kitu weke mkono wako. Ha! Tafuta kitu weka mkono wako. Baba, tunaomba, sema na sisi, achilia upako wa mbinguni ndani ya mafuta tutakayotumia leo. Baba, acha maneno yako kwenye kinywa changu yawezeshwe na wewe mwenyewe. Ninaunganisha kinywa changu na kinywa chako. Ninaposema sema wewe. Ongelesha mikono na maisha ya watu wako. Baba, asante kwa sababu jioni ya leo, kwa nguvu ya neno lako, mikono iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Mikono iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Baba, asante kwa sababu mikono iliyolaaniwa inakwenda kubarikiwa. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu tumemwomba Bwana, na wote tuseme amen. Tulio tayari kupokea, piga kelele amen iliyo hai. Mikono yako ikibarikiwa, ni mambo gani yatatokea? Na unapopokea kwa imani, ibada hii ni wa imani. Kama utapokea neno, imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Mashata la manda. Kama jioni ya leo utapokea kwa imani, kuna kitu kinakwenda kufanyika kwenye mikono yako. Nina prophesy kalababosha, chochote kilichojifunga kwenye mikono yako na kinazuia baraka zako kinakwenda kuharibiwa jioni ya leo katika jina la Yesu. Kila alaye aliyejifunga kwenye mikono kuhakikisha kila kitu chema kinapoingia kinaliwa na kuharibiwa, I prophesy kwa moto wa Bwana ndani ya mafuta ambayo Baba mwenyewe anayabariki, kinaharibiwa katika jina la Yesu. Na kwa haraka nikuonyeshe mikono iliyobarikiwa inafanyaje. Siku moja kulikuwa na mahakama mbinguni kati ya Mungu na Ibilisi, na kulikuwa na malaika wamesimama, na Mungu akaanza kutamba kwa sababu ya mtumishi wake mmoja anaitwa Ayubu. Katika Ayubu sura ya kwanza utasoma hiyo yote, lakini utasoma mstari wa 9. Akaanza kuzungumzia kazi nzuri ambayo Ayubu, maisha, mwenendo wake na namna alivyokuwa amepatana na Mungu. Nao shetani akaanza kulalamika, kwa nini ameshindwa kuharibu maisha ya Ayubu? Kwa nini ameshindwa kumfanya Ayubu maskini? Kwa nini ameshindwa kuingia na kuharibu kazi yake? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
And then mstari unaofuata, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kazi ya mikono yake. Ayubu, shetani analalamika kwa sababu ya mikono ya Ayubu. Alijaribu kuifunga ikashindikana, alijaribu kuizuia ikashindikana. I prophesy kwa mtu mahali hapa, kila mikono iliyofungwa jioni ya leo inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kumbe kuna kuwa na malalamiko mbinguni. Shetani analalamika, hiyo mikono lazima ifungwe. Wanatuma mawakala, unafanya kila kitu lakini wanafunga mikono. I prophesy leo mikono yako inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema na mali yake umeiongeza katika nchi. Nisikilize, mikono iliyobarikiwa kila mara itakuwa na cha kutosha kumudu mahitaji yake. Itakuwa na cha kutosha. Kama ulichonacho hakitoshi, kuna kitu kwenye mikono. Anasema mali yako umeiongeza, hauwezi kupungukiwa ukiwa na mikono iliyobarikiwa. Blessed hands. Kila mara it will have more than enough. Itakuwa na zaidi ya kutosha. Itakuwa na zaidi ya kutosha. Ndio sababu nasikia katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu akiwalisha maskini, akiwalisha wajane, akiwasaidia watu wasiojiweza. Kijiji chake kilimheshimu kwa sababu mikono yake ilikuwa imebarikiwa. Jioni ya leo Yehova anataka kufungua mikono ya mtu na kuibariki kama alivyobariki mikono ya Ayubu. Wanaoamini waseme amen iliyo hai. Mikono iliyobarikiwa will always have more than enough. Mungu hakupi tu cha kutosha, anakupa zaidi ya kutosha. Anasema mikono yake itamtoshelesha, atajitetea. Hautashindwa kusomesha watoto kwa sababu mikono yako imefungwa. Wanazuia kupa kazi, sio kazi, ni mikono imefungwa, haina uwezo wa kufanya kazi. Wanakatalia ni kwa sababu mikono imefungwa. Mikono ikifungwa, hakuna atakayekufungulia mlango ufanye kazi kwake, maana kwenye ulimwengu wa roho wanakuona umefungwa mikono. Nani atamwajiri mtu ambaye mikono yake imefungwa in the spirit realm? Kali ya babosa kataya. Unapewa biashara and then ghafla biashara inakimbia na kuacha. Your hands are tied. Jioni ya leo unahitaji kuwa na imani sugu, imani ambayo haichukui hapana kwa jawabu. Baba, leo mikono yangu lazima ifunguke na nitosheleshe, nami nisaidie maskini. Baada ya ibada hii ya leo, kuna kitu cha kiroho kinakwenda kutokea. Unaenda kuanza kuwasaidia watu. Jana nilikwambia nguvu ya mbegu na umejua leo unakwenda kuwasaidia watu katika jina la Yesu. Na mikono iliyobarikiwa, mikono hii kila mara itakopesha, haitakopa. Mikono iliyobarikiwa haijui kukopa, inajua kukopesha. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Mikono iliyobarikiwa haijui kukopa, inajua kukopesha, maana inatosheleshwa na ina zaidi ya kutosha, haina sababu ya kukopa. Nasema atafunulia Bwana hazina yake nzuri, na ni kutoa mvua kwa njia yako wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Blessed hands. Hallelujah. Inua mikono yako kwa Bwana. Haya, ya. Inua mikono yako kwa Bwana. Wakati mwingine wakisema inua mikono yako, malaika wameshuka kuibariki. Ninasema inua mikono yako kwa Bwana. Hiyo mikono imebarikiwa leo kwa jina la Yesu. Tukae.
Mikono iliyobarikiwa haikopi, inakopesha. Jioni ya leo unapokuwa anointed, my goodness, unatoka hapa wewe uliokuwa na mlima wa madeni kama Zerubabeli akasema, mlima wewe ni kitu gani mbele zangu? Wewe ni kitu gani mbele za Zerubabeli? Anasema utakuwa tambarare, na akasema sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali kwa Roho. Jioni ya leo Roho wa Bwana anashuka kwenye mikono yako, na kila mlima wa madeni unakwenda kuwa tambarare. Kama unaamini hili, nisikie useme amen leo hai. Haikopi. Zaburi 37, Daudi akasema mstari wa 25. My goodness, litakubariki mtu wa Mungu. Sio kubarikiwa kwa msimu, ni continuous blessings. Na alikuwa kijana na sasa ni mzee lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. O, mwenye haki ni aliyebarikiwa. Wenye haki, maandiko yanasema watastawi kama mitende. Nisikilize wana wa Mungu, wenye haki ni hao waliopandwa kando kando ya vijito vya maji, wanaozaa matunda yao kwa wakati, jani lao halinyauki, na kila walitendalo linafanikiwa. Mikono iliyobarikiwa, mikono ya wenye haki. Anasema wala sijawaona wazao wake wakiombaomba. Hauwezi kubarikiwa mikono na ukaishia kuombaomba na kukopakopa. I prophesy, kuna manto linaachiliwa juu ya kanisa hili leo na inaangukia baadhi ya watu, na kutoka leo utakuwa mkopeshaji, utakuwa mkopeshaji, utakuwa na sakosi yako. Wengine mtaishia kuwa na benki. Ay, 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 ay. Shele bakata. Blessed hands. Tamani jioni ya leo mikono yako ibarikiwe. Usije hapa bila imani. Tamani leo mikono yako ibarikiwe, na utatoka hapa. Sio kwamba hamna hela, hela ziko kila mahali, hela ziko kila mahali. Nani alikuambia hamna hela? Benki Kuu imejaa hela, Kariakoo imejaa hela, Posta imejaa hela, Kimara kuna matajiri, watu wanajenga usiku na mchana, watu wanasomesha watoto ng'ambo. Nani alikuambia hakuna hela? Ni mikono imefungwa na inafunguliwa leo. Ha. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Baba, wengine waache wabarikiwe, hawa waachwe. Baba, ninakusihi, najua watu warefu wanakuja, watu wenye uwezo wanakuja mbio, lakini Baba, ninakusihi jioni ya leo, warefushe hawa pia, wabariki hawa nao kwa ajili ya ufalme wako. Baba yangu, ninakusihi jioni ya leo, manda shila bahanashi alamanda, tumia haya mafuta Bwana kama kiungo chako, nao waunganishe na uwezo wako, waunganishe na nguvu zako. Thank you Lord. Nilipokuwa nikiomba nimeona mkono ukishika hii chupa. My goodness, salamanda. Ninaomba leo Baba, mafuta yanaposhuka juu yao yafungue mikono iliyofungwa. My goodness. Maneno na Mosaya, minyororo ivunjwe in the name of Jesus. Bariki, Wakopeshaji. Baba, ninakusihi leo, fungua mikono ya watu wako kwa nguvu za Roho wako. Pitia mafuta haya ninayabariki leo. Asante kwa mkono wako ulioyagusa. Sasa yametakaswa, yamebeba uwezo na nguvu zako, yameguswa na mkono.
Baraka zako na mimi Yesu, usiponibariki siwezi kwenda. Kwa mkono wako Yesu umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na
Achia, achia, mwachie, shika mikono yake.
mapenzi yako yawe na mimi, baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Tembea nami Bwana,
Baba utashika pesa.
Tembea nami Baba yo, tembea nami Bwana, tembea nami
Mshikishe ashike. Ndio. Mtamwachia tu. Mtamwachia tu. Mshikishe sadaka. Mshikishe sadaka. Mshikishe sadaka. Subiri. Subiri. Achia. Achia. Asitoke kwanza. Achia kwanza. Roho hii achia. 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 Haya. Haya, leta mikono. Name of Jesus. Power of the Holy Ghost. My goodness.
Achia kazi. In the name of Jesus.
Usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa na chochote Baba.
Roho ya choyo inaachia. Utaachia. Ndio.
Usiyeshindwa,
Haya. Funguka. Haya. Haya. Mikono. Ingiza ndani. Chovya hiyo mikono. Unaona? Hiyo roho ambayo haitaki wafanikiwe. Ndio hiyo. Nasema mtaachia wafanikiwe. Fire! Fungua mikono yake kwa moto. Mikono ifunguliwe. Achia mikono. Hii ni sio kitu cha kawaida. Achia mikono. Unaona? Hawataki kabisa wafanikiwe. Fire! Maisha kustruggle. Fire! No, no. Power of the Holy Ghost. Achia mikono. Achia mikono. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Achia mikono. Achia mikono. Achia mikono. Walioshika mikono, achia hiyo mikono. Achia mikono. Jesus. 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 Set you free. Jesus. Set you free. Jesus. Set you free. Thank you, Father. Holy Ghost. Thank you, Father. Glory to your name. Glory to your name. Glory to your name, Jesus. Glory to your name, Lord. Glory to your